بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Safar mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. Tulifikia maneno al-Imam al-Ajurri rahimahullah chini ya mlango huu, قال: قليل النظر في العلم الذي هو واجب عليه فيما بينه وبين الله عز وجل، كثير النظر في العلم الذي يتزين به عند أهل الدنيا ليكرموه بذلك. Tukasoma تعليق ya Sheikh Abdul Razzaq katika sehemu ya kwanza ya maneno haya, قليل النظر في العلم الذي هو واجب عليه فيما بينه وبين الله عز وجل, kwa yale ambayo ni wajib juu yake kuyatambua na kuyajua hana habari nayo katika ilmu ya kujua halal na haram, katika ilmu ya kujua yale ambayo ni faradhi juu yake katika sheria ya Allah hajishughulishi. Lakini kathiru nadhari fi alilmi alladhi yatazayyanu bihi inda ahli dunya liyukrimuhu bidhalika, ni mwingi wa kutizama ilmu ambazo itakuwa ni sababu ya yeye kujipamba mbele ya watu wa dunia ili wamkirimu na kumtukuza kwa hilo. Sheikh Abdul Razzaq akapiga mfano mzuri sana akasema, wa min dhalika ulumul alati umuman, miongoni mwa zile ulum ambazo watu kama hao wajishughulisha ni ulum al-ala umuman. Ulum al-ala yakusudiwa kama kwa mfano an-nahwu wal-balagha, kadhalika usul fiqh. Ni elimu ambazo zasomwa si kwa makusudio ya elimu zile, zasomwa kwa ajili ya kukusaidia wewe kufahamu nusus za Qur'an na Sunna. Ndio maana zikaitwa ulum al-ala, sio maksud lidhati hadha al-ilm, kinachokusudiwa ni maksud li ghairihi. Kwa mtu asoma nahwu ili apunguze, si aondoe, apunguze makosa yake katika kusoma anaposoma lugha ya Kiarabu. Hakuna mtu ambaye akosei. Kadhalika asoma usul al-fiqh kwa mfano ili afahamu namna ya kutoa ahkam katika dalili za kisheria. Kwa hizi ulum ambazo zasomwa kwa ajili ya jambo fulani huitwa ulum al-ala. فتجده مثلا يستغرق وقتا طويلا من عمره في ضبط قواعد اللغة وإتقانها. Utamwona kwa mfano mtu atumia muda mrefu katika umri wake kudhibiti misingi ya lugha ya Kiarabu kwa mfano, sababu ilikuwa yatosheleza Kwa mfano mtu akisoma sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen al-Ajurumiyya kwa mfano, akasoma na Mutammimatul Ajurumiyya, ikiwa atasonga sana akasoma Qatrun Nada, ikamtosheleza katika kujua sehemu nyingi katika nahwu, kadhalika katika sarf, kadhalika katika balagha, akachukua sehemu ambayo itamtosheleza yeye. Lakini ukamwona atumia muda mrefu, sio kwa sababu ataka kutakhasus katika lile jambo ili awasaidie wenzake. Kuna malengo pale. Sema wa in akhtaa indahu ahadun khata'an yata'allaqu bihadhihi alulum shaddada alayhi ghayat at-tashdid. Ikiwa mtu atakosea yoyote yule, akakosea katika yale yanayofungamana na ilmu hiyo anayoitafuta yeye ya ala, basi atamfanyia tashdidi kubwa sana. Na huu mfano mnao kwa makhurafi. Si kuwa eti makhurafi waifahamu sana lugha, na wao hukosea sana. Mwanzo mmoja wao hawezi kuzungumza dakika 5 lugha ya Kiarabu bila kuguna. Yaani uanze kuzungumza naye lugha ya Kiarabu bila kuchanganya Kiswahili ndani yake, vigumu sana. Wajaa utasikia jaa nyingi, utafikiri unazungumza Kiswahili, unazungumza Kiarabu. Lakini akasikia kosa tu la lugha kwa mwenzake, mawahabi hawajui lugha. Ndio pale usishangae ukasikia hata yule bimbazi wao pia hajui lugha. Wewe wazungumza Kiswahili baba, si unyamaze basi, jistiri. Huone mzungumza Mwarabu hajui lugha yote isipokuwa Kiarabu, usema hajui lugha. Sasa lakini hii ndiyo hali yao. Na pengine mlango fulani katika milango ya ilmu aushikilie usome, kisha akaenda mali aulize wasemaje hukumu ya kitu fulani. Pengine labda yule anayemuuliza ni mwana wa chuoni kweli, lakini lo swala hajalipitia siku nyingi, akamwambia Allahu a'lam, basi mimi kidogo nilikuwa ninapitia, naomba nichangie. Kumbe nia yake ni kwa watu sasa wamuone. Kumbe akipelekwa kwenye mlango mwingine hana lolote jualo, ilikuwa anjitayarisha kwa ajili ya kujionyesha katika sehemu hiyo, amejiandaa swa. Wa huwa fi nafsihi mudayyi'un lilwajibat ad-diniyya allati iftaradhaha Allah subhanahu wa ta'ala alayhi. Ukiangalia huyo huyo mtu anayejifanya ana tashdid katika ile ilmu al-ala aliyoisoma yeye, ni mtu apoteza ibada zake za wajib ambazo Allah amemfaradhishia, wala yubali wala ajali katika haya. Watajiduhu yartakibu ashyaa nahahu Allahu anha wa harramaha alayhi, wamona afanya mambo mingi ambayo Allah amemkataza na kumharamishia, wala yubali, katika hilo hajali. Fayaghdabu idha sami'a lahnan fi al-lughati wala yaghdabu lilahnihi fi diyana, akasirika akimsikia mwenzake ameteleza katika lugha, lakini hajikasiriki yeye ameteleza kwenye mengi katika dini yake. Rubama lahnuhu fi usuli al-i'tiqad, na huenda ikawa makosa yake alionayo ni katika misingi ya itikadi. Hii ni hatari sana. Basi na akapashikilia pale pale, lakini wewe unkosea, pengine labda amesoma aya akateleza akachanganya na aya nyingine akakosea, si kawaida. Hoja kusikia kasome Qur'ani bwana, huijui, na pengine anaambiwa kasome Qur'ani, ni hafidhul Qur'an, na anasema kasome Qur'an juzu amma hajahifadhi, lakini si ampata mahali pa kushikilia, akawa yomkandamiza mwenzake katika hilo. Kwa hiyo haya yapo, na wengi katika hawa wanaojishughulisha na ilmu ya Qur'an mara nyingi utapata katika hili ni kwenye makharijul huruf na ilmu ya tajwid, ambao pia ni katika ulum al-ala.
Mwenzake asoma Qur'ani, yeye asikiliza, si kwa nia ya kuzingatia kile kinachosomwa. Akimaliza la kusoma Qur'ani pale kwa kelele tu, mtu anasoma Qur'an. Hicho unachokipigania wewe kukilazimisha si wajib katika kuisoma Qur'an. Si wajib mtu kusoma Qur'an na tajwid. Asema man lam yaqra bitajwid fahuwa athim. Nani amwambia maneno kwa dalili gani? Lakini si amesema nanio, usikia sasa istishhad zao za Ibn al-Jazari sijui nani, kebu tuacheni naye. Haramu, halali, dhambi, thawabu, yataka qala Allahu qala rasuluhu. Sheikh Ibn Uthaymeen ana maelezo mazuri kabisa katika hili swali. Hii ni katika muhassinat, fanya tahsin katika kusoma Qur'an, soma ahkam at-tajwid, soma makharij al-huruf, lakini isiwe sasa mwenzako akikosea we hata hufikirii kile kilichosomwa pale. Avuruga kweli kweli yule mwana. Ushamsikia yule imam vile sio, avuruga kabisa. Hajabadilisha maana. Na ndio maana watu kama wakisikia, ushasikia qiraa Sheikh bin Baz rahimahullah. Qiraa Sheikh bin Baz. Sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fata'a. Soma nini bwana? Aelewa kila kitu anachokisoma wanayesoma. Na yule akaketi pale akajiona yeye ana sauti nzuri na ana makharijul huruf na ahkam tajwid na nini, na hafahamu moja na kulisoma. Lakini mtu akateleza tu pale, unsikia kelele hizo zishaanza. Haya mambo yapo. Na ukimuona mtu ana sifa kama hiyo, ujue hawa ndio wale aliyokusudia Imam al-Ajurri rahimahullah. Nasoma Qur'an si kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ana malengo yake ya kidunia. Muonaje? Kuna mmoja atoa ishtiqaq ya hamdala, ahmada yahmadu fahuwa muhmadu fahuwa mahmud wa ana ahmada mahmud, alafu ubavuni mwake kuna jamaa tikisa kichwa, wasikia maneno ahmada yahmadu jamaa jiona zungumza jambo la maana na iwafanya kusudi hivi, wale awamu piga Pakistani, jamaa piga kelele wafurahi, na yeye ajifanya kitu mwisho mpaka mwisho, akimaliza jifanyishe kidole hivi, chunga hiyo, yani sarfu nimejaa sana mimi sarfu, ili wale watu wanaomsikiliza yule ana elimu kubwa sana. Msikia, unaelewa kitu wewe? Sikuelewa, sina kwambia elimu kubwa mpaka kuna mtu yuelewa. Sasa kuna watu wafanye hivi kusudi ili wale awamu wazidi kuwakirimu na kuwaona wana elimu kubwa, kwa sababu wazungumza mambo gharaib kwao, hawajazoea kuyasikia. Qala qalilul ma'rifati bil halali wal haram alladhi nadaba Allah ta'ala ilayhi thumma rasuluhu sallallahu alayhi wasallam liyakhudha al halala bi'ilmin wa yatruka al harama bi'ilmin. Ni mchache wa ujuzi wa kuyajua ya halali na haramu, kwa yale ambayo Allah amehimiza kuyafanya katika ibada, ameelekeza kuyafuata katika halali na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au aliyoyakataza Allah watu wajiepushe nayo, hii habari nayo hana. Angalau ajue ile halali haifuati halali kwa ilmu, na haramu aiwache haramu kwa ilmu. La falmuslimu matlubu minhu an ya'rifa alhalala walharam, Muislamu atakikana ajue cha halali ni kipi na cha haramu ni kipi. Liyakhudha alhalala bi'ilmin wa yatruka alharama bi'ilmin, ili halali aifanye kwa ilmu na haramu awachane nayo kwa ilmu. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الحلال بين وإن الحرام بين. Ziko wazi kabisa, ukisoma utajua hii ni haramu, hii ni halali. وأما الذي قرأ القرآن للدنيا فإنه غير حريص على تعلم الحلال والحرام. Yule ambaye ameisoma Qur'an kwa ajili ya dunia, Utamuona hana pupa katika kujifunza halali wala haram. Na mimi jana mmewaeleza vijana wengi katika hufadh hawasomi ilmu, wengi sana. Aona yeye akishaihifadhi Qur'ani khalas, amefika, amehifadhi Qur'an. Mbali na kuwa amehifadhi Qur'an, hana ajualo kabisa. Na hawa wakwetu hata hizo ulumul ala pia habari nao hana habari kabisa na mambo ya ilmu kabisa. Na huu ni upungufu mkubwa sana, haswa kwa mtu ambaye amehifadhi kitabu cha Allah. Wewe ndio una jukumu kubwa, kwa sababu awamu wafikiria ni alim, msahafu mzima uko hapa mpaka iwetu hifdhul Qur'ani yule, tafikiri madrasa fulani yule, sio hamjasikia awamu fulani hifdhul Qur'ani yule, yote iko hapa. Na kama na msahafu mkononi atakwambia ona peji hii mpaka peji hii, hili buku zima ile amelitia kichwani yule na kwenye moyo wake. Sasa watu wakuona wewe ni mtu mkubwa mbele ya macho yao, kumbe hana lolote. Yale aliyohifadhi haelewi chochote kile anachokihifadhi, wala habari hana. Na yeye wafurahia vile wale watu wanavyomchukulia, yeye afurahia kwa sababu si lillah, yeye hakufanya kwa ajili ya Allah, amefanya kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Na ndio maana mkaona azunguka msikiti huu, akizunguka msikiti huu, tarawih safari wapi? Unajua sauti yangu watu wengi waipenda, wanatafuta msikiti mkubwa safari. Haya bwana. Kwa hivyo wakimfuata kama alivyotaja Imam al-Ajurri, wakimfuata kuswalishwa maskini maskini, watu wa misikiti ya majengo majengo, kisauni kisauni huku. Vipi nyi bwana, mfuko mepesi. Yeye atakaende hivi sehemu za watu wa hehe huku, ajua pale mbali na kile alichowekewa cha msikiti kuna zile baksha zaja. Ukiswali hivi kwenye ile sujada pale mbele, ukimaliza usikia kumefurafura nini, hai ilikuwa bwana fulani ataka kuchuma ya mwaka mzima. Sasa hivi vitendo alivyofanya na kile kilichoko ndani ya moyo wake Allah yakijua subhanahu wa ta'ala, lakini hii si lillah, si lillah. Kwa hivyo utamuona hana haja yeye wala hana pupa ya kusoma halal na haram, bali yuona apoteza muda. بل تقدم في وصفه أنه إذا فاته شيء من المال ولو كان لا يحل له أخذه فإنه يحزن لذلك. Pata huzuni kweli kweli akikosa bakhsha, hata kama si halali kwake, lakini ana huzuni mkubwa sana, mekosa bwana, kwa nini ninaikosa, kwa nini sikwenda? Subhanallah, dunia imekuwa ni kitu kikubwa katika moyo wake, kitu kikubwa sana. Nyie mwajua mpaka yafikia hali kuna walimu wa Qur'an. Mimi ili jambo mmeliona kwenye musabaka, kuna mtoto ameingia kwenye lile shindano, nafikiri akawa mgonjwa. Mwalimu akaja na mwanafunzi mwingine akamwita kwa jina la yule ambaye hakuja. Wallahi alazim. Kitambo kama miaka 5-6 iliyopita. Almuhim, akaja yule kijana mwingine, akitajwa jina anayepanda kwenye shindano mwingine, keti pale, kasoma mpaka kamaliza. Mtoto njoo, wewe waitwa nani? Akataja jina la yule mtoto ambaye si yeye. Kiufupi mimi ndio nilimshika, nimemshika mimi, njoo, waitwa nani wewe? Akataja jina la yule mtoto mwingine. Mtoto mwingine mimi namjua yeye na babake. Mwanangu, naambiwa na nani useme hivyo? Aseme ustadhi. Ustadhi ananiambia niseme hivyo. Wallahi alazim. Ustadhi anakuambia useme nini? Useme, sasa wewe waitwa nani kwani? Mimi naitwa fulani, lakini naambiwa niseme hivi. Watoto naibu. Ah, bwana mkubwa ustadhi, anjo. Njoo, kunani? Mbona huu si yule aliyeitwa hapa? Ah, alikuwa hivi na hivi, ulikuja ukasema.
Mbona wafanya khiana na ghush mpaka katika mambo haya yenyewe yana matatizo baina ya maulama, kisha juu yake watakuongeza matatizo. Yule ustadhi yule kama mwaka alikuwa akinitumia message akinitukana tu, hasidi mkubwa. Jamaa ambia muda mshika, mara natumia haya hasadan min indi anfusihim wa min sharri hasidin idha hasad. Wallahi hizo zote natumia, situlii shekhe. Ah jamaa, yani yafikia hali kama hivi kweli. Allah ndiye anayejua nia za watu, lakini kitendo kama hiki chafanywa na mtu ambaye amridhisha Allah kwa kitendo kama hiki. Sasa hawa walimu wa Qur'an si wote, mfano nakupa tu kuwa waweza kufanya kitendo kama hiki, kwani hajui kama kile kitendo anachokifanya ni haramu, lakini pale ajua akishinda pengine atapata bahasha, na ile bahasha akiipata yule mwanafunzi huwa haendi nao yote. Kuna share ya mwalimu, na huyo mwalimu anasikia share yake huwa kubwa zaidi kuliko walimu wengine. Kwa hiyo kama amepata 10,000, mtoto atakwenda na 3,000 zake, akampe baba yake kule 3,000 zake, yeye angamue hivyo 7,000 6,000 vute mfano. Kwa sasa aona akosa pale, kwa hivyo nitafanya hila ya aina yoyote ili mradi nipate. Haya wayafanya jamani, jamaa hufanya hila, hajali kwa njia yoyote ile, bora yeye apate tu, ni ya halali ni ya haramu. Ukiona mtu kama huyo ana sifa kama hizo, huwa mara nyingi kile kitendo chake cha kusoma Qur'ani na kusomesha Qur'an si kwa ajili ya Allah. Ingelikuwa ni kwa ajili ya Allah, asingeingia katika jambo ambalo ajua wazi ni haramu. Hujui kwa nini nikosa, najua kwa nini nikosa. Kwa nini afanye hivi? Ni kuwa hujali wewe. La yarghabu fi ma'rifati ilmi an-ni'am wala fi ilmi shukri al-mun'im. Hana raghba katika kujua ilmu ya neema, na hii ni ilmu kubwa mno, wala ilmu ya kumshukuru aliyemneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. الشيخ عبد الرزاق يقول: فمعرفة نعمة الله واستحضارها على الدوام مما يقوي الإيمان. Kujua neema za Allah juu yako na daima ukawa wazihudhurisha zile neema, kuzikumbuka, ni katika jambo linalotia nguvu katika imani yako. Wa amma man la yastahdhiru ni'mata Allah alayhi fa innahu tad'ufu diyanatuhu. Ama yule ambaye hahudhurishi neema za Allah na kuzikumbuka kila wakati, huyu huwa na udhaifu katika dini yake. Watadhufu silatuhu billah, na mafungamano yake na Allah ya udhaifu. Wayakunu kathira tasakhut, mara nyingi utamwona akasirika kwa kile ambacho Allah amemgawia katika dunia. Qalila shukri lillahi subhanahu wa ta'ala رغم النعم الكثيرة التي أنعم الله بها عليه، ومن أعظمها نعمة الإسلام. Ni mchache wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuwa neema nyingi Allah subhanahu wa ta'ala amempa na kumneemesha nazo, na neema kubwa zaidi ni neema ya Uislamu. Allah amemjaalia Muislamu. Hebu fikiria we Muislamu amehifadhi kitabu cha Allah katika kifua chake, pengine ni mwalimu wa Qur'an. Yani kuna neema wewe waziona kama hizi? Huyu ana neema kubwa kubwa sana, lakini utamuona hana raha, daima amekasirika. Kwa nini? Kwa sababu ilmu ya kutambua neema za Allah hana. Akatizama akaona kuwa Allah amempa ubora, na hili lasikitisha kuwa mtu Allah amruzuku kukifahamu kitabu cha Allah, kukisoma kitabu cha Allah, akakihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha bado aona mwingine ana neema kuliko yeye kwa sababu ampewa katika dunia.
Ukamwona fulani bwana ana matatizo bwana, na haswa haswa ikiwa ile dunia amefunguliwa mtu ambaye ni mwenzake, labda walikwenda pamoja kuhifadhi Qur'an, yule mwenzake mara ghafla akachukuliwa akapelekwa Dubai. Dubai ampewa msikiti aswalishe. Aona mmepitwa kwelikweli, angalia yule nilikuwa tena nilikuwa namshinda yule. Wale Waarabu wajasikia sauti yangu tu, kimi nikiwarekodia nikiwatumia, naitwa mimi. Basi tuwajua saa nyingine bwana, daima waona walalamika namna hiyo daima. Au mwenzake amekwenda kwenye msikiti ambao watu walioko pale wana uwezo wamsimamia, wamwangalia vizuri. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya akhi, wewe muangalie mwenzako kwa hasad ya akhi. Alafu nini? Ni dunia. Undhuru ila man huwa asfala minkum. Wewe uko katika hadithi khairukum man taallama alquran wa allama. Wewe huoni hiyo? Wewe Muislamu huoni hiyo neema? Kuna watu wameikosa hii neema ya Uislamu, na katika Uislamu watu wamekosa neema ya kujua kuisoma Qur'an, kuisoma tu kwa kuangalia hajui mtu. Allah akakuneemesha wewe ukaihifadhi Qur'an, tena ukawa ni mwalimu wa Qur'an, na bado tu jicho laangalia huku likiangalia kule, laangalia huku huna raha. Nini? Kwa sababu ya uchache wa kufahamu ilmu ya neema za Allah. Yaqulu ta'ala wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yote mlionayo yatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ukihesabu neema za Allah huwezi kudhibiti idadi yake, hata ukawa katika hali gani. Wachana na kutizama tizama watu walioko juu yako, wewe una neema nyingi sana, huwezi kudhibiti idadi yake. Lakini ni wangapi katika watu hili jambo walifahamu? Kile kichache ambacho Allah alichompa akashukuru na kukinai, daima akawa yukumbuka kuangalia, mimi nina neema ya siha na neema kubwa zaidi ya Uislamu, mimi nina neema kadhaa, Allah amenifundisha kitabu chake, nimekihifadhi kitabu chake. Hizi neema zote. Wala fi ilmi shukri almun'im, na upungufu mwingine huo, ilmu ya kumshukuru yule aliyemneemesha. Wa min almalum anna shukra almun'im tabaraka wa taala sababun lidawami an-ni'ami wa ziyadatiha. Kushukuru, kumshukuru yule aliyekuneemesha ambaye ni Allah azza wa jalla, ni sababu ya kudumu ile neema Allah aliyokupa, bali na kuzidi. Kwa hivyo shukr ni sababu ya kubakisha neema na ni sababu ya kuziongeza zile neema. Kama qala Allah Ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kwa hivyo Allah, hii ni ahadi kwa mkishukuru nitawazidishia. Basi si ushukuru daima, kila siku kaa chini, kumbuka neema za Allah na umshukuru. Unapomaliza kula, hebu fikiria wewe, kuna watu na hii hata katika adhkar Mtume sema alitufundisha, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa awana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala muwi. Hii wakati unapolala, angalia, ukizingatia hii dhikr katika sehemu wasema fakam mimman la kafiya lahu wala muwi, ni wangapi ambao hawana cha kuwatosheleza wala hawana sehemu hata ya kuweka kichwa. Wangapi? Wangapi katika watu hii neema hawana? Mtu yuwala bwana, asubuhi yuwala, tena yuwala si mchezo, aweza kupiga mkate mzima na blue band amepaka na nini na jamu huku, double bwana, double, wasikia sema hivyo double, ala mpaka kiambiwa ni kuongezee, hatosha na shiba, angojea ghada. Ghada hata kama akula kuku, ankula inshallah maharagwe na chapati, lakini amekula mpaka nshiba, aongojea asha, yuwala usiku mpaka yuwashiba. Kisha bado huyu mtu haoni kuwa Allah amemneemesha katika upande wa riziki.
Kwa sababu katika akili yake riziki ni kula chapati na maharagwe tu, haoni kuwa mvaa nguo ni riziki, haoni kuwa hidaya ni riziki, haoni kuwa na afya ni riziki, haoni vitu vyote hivi havioni kwenye macho yake. Sasa ilmu kama hii yahitajika mtu awe nayo daima, na ndio ukaona mitume wa Allah wakienda kwa watu wao, udhkuru ni'matallahi alaykum fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Yote hiyo wakumbusha neema. Na wewe angalia, nenda kasome Qasasul Anbiya. Wallahi mitume wote katika da'wa yao wamewakumbusha watu wao neema za Allah juu yao wote, mpaka mu'minu ali Fir'aun awaambia watu wake, ya qaumi lakumul mulku al-yawma fil ardh, awakumbusha neema ya ufalme. Na Musa mara ngapi? Udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya waja'alakum muluka wa ataakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. Ilmu ni'am. Musa alivyokwenda kwa Firaun hivyo hivyo kamkumbusha neema Allah alizompa. Na mitume wote wa Allah, Saleh akienda kwa Thamud akawakumbusha neema za Allah. Kadhalika Hud akawakumbusha watu wake neema za Allah. Mitume waambia wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin wazadakum fil khalqi basta fadhkuru ala Allah, awakumbusha neema za Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi awakumbusha masahaba katika Qur'an neema alizowapa. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'mati ikhwana. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum au takhafuna an yatakhatafakum an-nas faawakum wa ayyadakum binasrihi warazaqakum min at-tayyibat. Hizi zote ni neema Allah wakumbusha, sababu katika kuzijua neema za Allah wallahi utaishi maisha ya raha sana, raha kabisa. Watu wengi leo wako katika, mimi nashangaa hata wasingekuwa na kazi hao, ati mna nini na depression. Inkuwaje Muislamu na depression? Depression maradhi siku hizi yameshika watu wengi sana, wallahi watu wengi sana, hata wengine hawasemi lakini wanao maradhi yao. Mwana mtu amekaa na dhiki kweli kweli, akonda nini, ana raha. Kwa nini bwana? Kwa sababu hana ilmu ya kutambua neema za Allah. Haoni yeye ile hali alionayo ni fadhila Allah amempa. Na hii ilmu mtume wetu sallam ametufundisha siri yake kubwa sana. Undhuru ila man huwa asfala minkum, ukitizama katika dunia waangalie watu walioko chini yako. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, msitizame watu walioko juu yenu. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Ukifanya hivyo huwezi kudharau neema za Allah juu yako, huwezi kudharau. Angalia siri kubwa hii, lau kama watu wangelikuwa nayo wakaitabikisha katika maisha yao. Lakini ankaa bwana, mtu akipeleka baskili yake amwona mwenye pikipiki anampita, ah, jamaa angekuwa na ile mimi. Na kumbe yule mwenye pikipiki ampitwa na mwenye gari, aona kichombo hicho mkiona German machine impita hapa benzi, yeye aona hana kitu, sio? Na yule pengine kuna mwenzake yuenda ofisini na helikopta. Kuna watu waenda ofisini na helikopta, jamaa hajui jamming huyo, hajui jamming yule. Na yule pia ana jamaa wengine awaangalia juu yake. Kuna watu breakfast yuwa lunch fulani, ana mitingi ya biashara, lunch ala mchi fulani, yeye angalia huyo ana jet yake, private jet, azunguka ulimwenguni tu, na yeye pia atizama. Yani kwa nini kila mmoja ana mtu yomwangalia juu yake apate dhiki? Haya basi, takupa siri bwana, huyo aliyoko juu yako ansukari, maskini Allah amempa mtihani. Kwa nini? Kwa sababu ya pengine mali imekuwa nyingi mpaka imemtia wasiwasi, labda naibiwa, labda ni ampatwa na sukari, ampatwa na presha, ampatwa na maradhi. Wewe usomuonea huruma yule ndugu yako. Hivi inshallah umepewa bilioni 1 sasa hivi, Bilioni 1 bure hii hapa bwana, bilioni tena dola yako hii. Haya, kwa siku utakula ngapi? Labda uanze kushikwa na wazimu, uanze kusafiri huku na huku tu, uenda ukirudi, uenda ukirudi, kujielewi. Lakini kiukweli hivi waona utabadilika katika tumbo lako la panuka huwa, kwa sababu mkuwa bilionea, tumbo pia la bilionea. Tumbo lile lile tu. Sahani ya pilau utakula ile ile ulivyokuwa maskini ulikuwa kila ile, na ukawa tajiri ni saizi ile ile. Sasa wewe si umuombee ndugu yako Mungu badala ya kumuonea hasad? Muombee Allah ambarikie. Walaka bimithli, kuna malaika hapa kumbe. Hakuna kitu cha ziada. Mbona wababaika? Mikate ni ile ile, wewe wanunua hapa dukani hapa, yeye anunua Chandarana, lakini ni ule ule mkate wauzwa mtaani. Yule anunua shilingi 60, wewe wanunua shilingi 40 mfano, kwa sababu mtaani. Tofauti nini? Ah jamani, hebu kidogo hawinu ala anfusikum. Na hii yatishia ikiwa baina tulab alilm. Talib ilm ikiwa jito lake liko hivi kila saa, imamu wa msikiti lakini atizama tu, atakupiga watu mikuki, anapiga mikuki na ikhwa huku majengo tumioza, apiga watu mangware kweli kweli, piga mtama, alafu yajisifu ajisifu. Kuna watu hapa paka tuliofukuza wengine walikuwa wakisema da, msikiti ule bana, tena wajinga kweli kweli wale wazee. Hati asema hivyo wale wazee, ukiwaambia tu hivi tu wakusaidia, hata ukitunga tu story tu hivyo kusaidia, ajua na mwerevu yeye. Si sawa, si sawa. Kinai na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, na Allah atakuongezea. Haya ni marefu hapo tukianza kuyazungumza, lakini kama nilivyowaambia naenda taratibu tu na kitabu pole pole inshallah. Kama hutaki kubadilika ni wewe. Haya maneno tunawazungumza hapa tunayasoma, ikiwa hutaki kubadilika tabia yako basi ni wewe, shauri yako. Kuna wengine waambia kuangalia hivi kama humwambii yeye, au unawazungumzia watu wengine kule lakini si yeye. Alafu talib ilm kesho yarejelea yale yale yafanya, yakizungumzwa pale, maneno mazito haya wayafuata. Hapo ndio kwenye mtihani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.